Komea katika aya ya pili isemayo ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Aya hii ya pili hatukuimaliza, na aya hii inathibitisha kwamba makusudiwa ya Taha kweli ni mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hatujakuteremshia Qur'ani wewe Taha litashqa, ili upate na mashaka. Mashaka haina maana ya wasiwasi, mashaka kwa maana ya tabu na dhiki. Kwa hivyo Mungu anamwambia Bwana Mtume, hatujakuteremshia Qur'ani ili ikutie dhiki, ikutie mashakani, ikutie tabu. Ndipo tuliposema sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumekushushia Qur'ani ili upate faraja, saada kupitia Qur'ani. Na ndipo tuliposoma aya ya 123 na 124 za sura hii hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Adam na Ibilisi kwamba nendeni huko ardhini, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya, kwamba utakapokujilieni uongofu kutoka kwangu nyie pamoja na Ibilisi, faman ittabaa hudaya, basi atakayefuata uongofu wangu, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea kamwe wala hatoingia mashakani, taabuni. Na Mungu akaeleza, ama yule atakayekataa mafunzo ya Mungu, waman a'rada an dhikri, basi atakayeepuka Qur'ani hii, utajo wangu, mafunzo yangu, fa inna lahu maishatan dhanka, huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Hapa ndipo tulipokomea, lakini tunaendelea hapa kuelezea kwamba maana yake ni kuwa Uislamu umekuja kuondosha dhiki, na mtu atakayefuata mafunzo ya Mungu atakuwa ameondosha dhiki na shida katika maisha yake, na si mjaradi wa mazungumzo tu. Na hapa kuna umuhimu sana wa kuwa pamoja katika darsa yetu ya leo, kwa sababu lengo ni kuzungumza machache ambayo yatanisaidia mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji kupanga upya maisha yake ili aweze kupata kitu kinachoitwa saada, faraja, happiness. Na tukasema kuwa mbio za binadamu